Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Biashara United, ukiwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup ama kombe la FA. Fahamike mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kumaliza kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika 22 baada ya Faisal Salum Feitoto kupiga assist safi ama kupiga pasi ya mwisho ya bao kwa mchezaji Yacouba Songne, na Yacouba Songne kwa kutumia mguu wake wa kushoto akaweza kutandika kombora safi sana na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi matokeo yalikuwa ni bao 1-0, na Yanga kwa sasa wameweza kutinga hatua ya fainali ya kombe lile la Azam Federation Cup, na hii wanatinga baada ya mwaka jana kutolewa katika hatua ya nusu fainali na Simba Sports Club, ambapo tuliweza kushuhudia mchezo huo uliweza kumalizika baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-1, na sasa Yanga wameweza kutinga fainali kwa kishindo na wanamsubiria mshindi kati ya Simba ama ya Azam, ambapo mchezo wao utachezwa kesho siku ya Jumamosi katika uwanja wa Majimaji Songea, na tayari vikosi hivyo viwili vyote viko tayari kwa ajili ya kupambana siku ya kesho. Lakini siku ya leo Yanga wao wameweza kutangulia kuingia fainali. Baada ya mchezo huo kumalizika kati ya Yanga dhidi ya Biashara United, tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kufanya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi. Unaambiwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipande cha video kama inavyoonekana katika video yetu. Basi ni Manara akicheza kwa mbwembwe, inamaanisha kwamba Manara hana wasiwasi na Yanga kutinga fainali. Fahamike Manara ameonekana akicheza, na kwa nyuma ukiangalia nyuma ya Manara basi inaonekana video, na video hiyo ilikuwa ikiplay nyimbo ya Ndombolo, ambapo nyimbo ya Ndombolo ni moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri kutoka kwa msanii Alikiba akimshindikisha Abdukiba mdogo wake, bila kumsahau Keituga na Tommy Flavour. Kwa upande mwingine siku ya leo Manara ameweza kucheza kwa mbwembwe sana baada ya matokeo ya Yanga kwa kupata ushindi wa bao 1-0. Kisha kwa chini Manara akaweza kuandika caption inayosema hivi: weekend mood Viskiba ndiba, ila jamani tuache utani, mimi najua bana kudansi hapo, hata huyo Alikiba mwenyewe haniwezi. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akiweza kukata uno katika nyimbo ya Ndombolo ya Alikiba. Lakini kwa upande mwingine Manara anacheza kwa furaha kwa sababu ukiangalia ifahamike siku ya kesho Simba Sports Club kwa upande wao watakuwa na kibarua cha kucheza dhidi ya Azam, na kama Simba wakifanikiwa kutinga hatua ya fainali basi watakutana na maasimu wao wa Kariakoo, hasa wengine ni Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine Manara hana pressure, hana wasiwasi, ndiyo maana anacheza kwa mbwembwe, anacheza kwa kujidai na kuandika maneno kwamba anajua kucheza sana, ni Manara huyo. Lakini kwa upande mwingine fahamike siku ya kesho Simba Sports Club watakuwa na kibarua kizito kukabiliana na timu ya soka ya Azam katika uwanja wa Majimaji Songea majira ya saa 9:30 mchana. Hebu dondosha maoni yako kama uliweza kuwa sambamba na sisi. Je, kwa upande wako unatamani kuishuhudia fainali ya kombe la Azam Federation Cup ni Yanga dhidi ya nani? Je, ni Yanga dhidi ya Azam ama Yanga dhidi ya Simba Sports Club? Dondosha maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu kama hujasubscribe basi uweze kusubscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.